Unaweza ukasema ni rasmi sasa zile pods ambazo zinaainisha timu tofauti tofauti, kwa maana ya pot 1, 2, 3 hadi 4 ambazo ndiko wale vilabu vitapatikana katika uainisho wa group stage kwenye michuano ya ligi ya mabingwa Afrika zimetoka. Na Simba kwa mujibu wa Africa Soccer Today wamewekwa katika poti 3, yani poti namba 3, akiwa na klabu ya CR Belouizdad ya Algeria, si ndio eh?
Ndio.
JS Kabylie ya Algeria pamoja na Al Hilal Omdurman ya Sudan.
Sudan.
Manake kama mwananchi angetoboa hapa, yes, manake Kariakoo Derby tusingeiona kwenye group stage kwa sababu wasingeweza kukutana katika mazingira haya.
Angekuwa yuko poti moja na Simba, labda huko mbele.
Tafsiri yake Simba hawezi kukutana na timu yoyote kwenye poti yake, si ndio eh?
Yeah.
Namba 3 ambayo imeainisha timu hizo. Lakini kuanzia poti namba 1, namba 2 na namba 4, maana hii Simba hawezi kwenda Algeria, si ndio? Tumekubaliana Omari, kwa mujibu wa hizi pots, lakini pia hawezi kwenda Sudan kwa mujibu wa hizi pot. Hizi pot namba 1, namba 2 na namba 4 zimecombine timu gani?
Yeah, hawezi. Namba moja kuna Al Ahly, kuna Al Ahly ni ya Misri, kuna Wydad Casablanca ya Morocco, Esperance de Tunis ya Tunisia pamoja na Raja Casablanca, hii ni ya Morocco pia.
Ya Misri.
Poti namba 2 ina Mamelodi Sundowns Afrika Kusini, Zamalek Misri, Horoya Guinea pamoja na Petro de Luanda kutokea pale Angola.
Angola.
Kuna Coton Sports,
Hii ni poti namba 4 sasa.
ya poti namba 4 hiyo. Kuna Coton Sport ya Cameroon, kuna El Merreikh ya Sudani.
Ya Cameroon. El Merreikh.
Kwa maana hiyo Simba anaweza kaenda Sudani. Ya, kumbe bado anaweza kaenda. Kuna Vipers ya Uganda, lakini kuna mechi moja ambayo haijapigwa, Vita Club na RCK.
Bado haijapigwa. Hii ni RC Kadiogo hii ambayo bado haijapigwa, manake mshindi kati ya huyu watatimiza zile pot.
Ya Kadiogo bado haijapigwa. Kwa hiyo
Tafsiri yake ni kwamba
Simba anaweza akaenda Misri, Morocco, Sudani, Afrika Kusini,
Morocco ama Tunisia.
Kameruni pia, ama ya Kongo pia anaweza akaenda kama Vita Club anapita.
Ama Tunisia.
Kwa hiyo kitazama hapa unaambiwa ile mara pap Al Ahly, Sundowns, Simba, El Merreikh.
Ebane.
Itakuwaje hapa?
Sikia mtu atakuwa ashinde kwao.
Kwa hiyo Simba tafsiri yake anatakiwa kukutana na mmoja kati ya Al Hilal, Wydad Athletic Club Casablanca, Esperance de Tunis pamoja na Raja Casablanca.
Mbona kinyonge? Yeah.
Yaani Simba hapa anatakiwa kukutana na mmoja kati yao kwenye makundi ili kuunda timu 4 kwenye kundi moja.
Yeah.
Bora nani hapa ambaye anatakiwa aingie kwenye anga za mnyama?
Na mimi kabla ya kuangalia ubora, yani kwa kutazama tu hiyo poti ya kwanza, namuona Simba akienda Morocco.
Msimu huu, raundi hii Simba anaenda Morocco.
Yeah, anaenda Morocco. Simuoni akienda Tunisia. Yani ile poti ya kwanza wala Egypt simuoni akienda.
Wala Egypt.
Yani ama Wydad ama Raja Casablanca. Kwa hiyo kati ya wawili kuna mmoja anaangukia kundi moja na Simba, ama Simba anaangukia kwenye moja wa hao watu. Lakini pia ukiachilia mbali hiyo poti ya kwanza, poti ya pili ambayo ina Mamelodi Sundowns, ina Zamalek, ina Horoya na Petro de Luanda. Namuona Horoya
Ambaye anaweza kawa pamoja na Simba.
akawa pamoja na Simba. Huku chini sidhani kama inaweza ikatokea Simba akakutana na Vipers.
Kwamba akawa kundi moja na Vipers.
Yeah.
We.
Amini nakwambia.
Inawezekana, lakini inawezekana.
Yaani amini nakwambia.
Lakini mimi naona Simba anaweza kaenda Cameroon.
Kwa hiyo mimi mpaka hapo akaenda kwa Coton Sport.
Wanaweza wakampeleka Coton Sport kwenye na Coton Sports ya Cameroon.
Inawezekana pia.
Maanake sidhani kama wanaweza wakazijumuisha timu moja kutokea kando ya Afrika Mashariki zikawa kwenye kundi moja.
We. Kafu nawajua. Kuna mtu anaamua wanakuweka wakupunguze mzuka.
Huyu Vipers huyu lazima
Au sasa tukienda nani afadhali? Yaani hapa mimi ukiniuliza sijui Al Ahly, Wydad, Esperance de Tunis na Raja Casablanca. Kwa Mkapa haina shida.
Wote kwa Mkapa hamna shida. Na inawezekana
Sema kundi B, poti namba 2 kwa Mamelodi Sundowns Kwa Mkapa kunaweza pia kukawa kuna shida.
Kunaweza kuwa kugumu.
Yeah, yani pamoja na kwa Mkapa kunaweza kukawa kuna shida. Yani kote tutaenda. Ila mimi ukiniambia poti cha pili, Masandawana.
Masandawana.
Kwa Mkapa kunaweza kukawa kuna shida.
Inawezekana kuwa kugumu.
Yeah, yani poti zote mimi namtoa Sundowns. Ila wanaobakia wote kwa Mkapa shughuli wanayo.
Kimwaga kwako nani ambaye unatabiri anaweza akaingia kwenye mawindo ya kutengeneza zile timu nne kwenye group stage kwa Simba kwa aina ya poti ambazo zimeainishwa hizi?
Kwa jinsi ambavyo sababu hapa tunatabiri, sio moja kwa moja.
Utabiri wako wewe.
Kwa jinsi ambavyo mimi naona pengine ninavyotabiri, poti A pale anaweza akaenda Experience de Tunis, lakini pia poti B ikachukuliwa Horoya, na D akaenda Al Merrikh. Kwa jinsi ambavyo mimi nimetabiri hivyo.
Ai, kundi itakuwa jepesi sana kwa mnyama.
Kwa maana ya kwa maana ya mnyama.
Alafu likiwa jepesi sasa ndo mambo yanaharibika.
Unaweza kushangaa mnyama anapangiwa na Al Ahly tena.
Au inawezekana, lakini mimi jinsi ambavyo nimetabiri mimi yani experience,
Yani kwa maana wewe ni Esperance de Tunis,
yes, alafu kuna nimesema Horoya pia, pamoja na Al Merrikh.
Horoya, Simba pamoja na El Merreikh.
Huko Simba ikaa katikati pale.
Ngoja mimi niende moja kwa moja sasa. Kundi langu ambalo nalitabiri kwa Simba. Raja Casablanca, Horoya, Simba, Cotton Sports ama Vipers.
Ndo kundi ambalo wewe unaona.
Yeah. Yani Cotton Sports ama Vipers. Yani katika hizo mbili, yani moja wapo, hilo ndo kundi la Simba.
Sawa, mimi sasa nadhani hapa Simba ataenda kwa mabingwa watetezi Wydad Club Athletics Casablanca.
Wydad.
Atakuwa pia na Zamalek, lakini pia atakuwa na Vita Club kutokea Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambao unaona nawapa uwiano mkubwa sana kuweza kuwafunga hawa RC Kadiogo kwenye group stage.
Itakuwa kundi moja tamu. Sema Zamalek ashakuwa unga yule. Sema Zamalek ashakuwa unga.
Zamalek ashakuwa unga hiyo.
Ameshakuwa anatepeta tepeta.
Zamalek ashakuwa kawaida sana. Yani ameshatikisika.
Anatikisika tikisika yani.
Yani hapa ndio maana nimesema yani timu zote mimi naziona. Ila timu moja tu Masandawana. Wale wanagaa dozi haijalishi huko ugenini huko nyumbani. Na uzuri ukikutana na timu zinazotokea ukanda wa kaskazini, wewe ukifika kwako waweke saa 10 tu, shughuli imeisha.
Namaliza shughuli yani.
Wanakuwa nazingazinga macho sana.
Shughuli imeisha. Yaani waweke tu saa 10. Yaani wewe hakikisha nyumbani kwako alama 9 unachukua.
Waswahili wanasema ukitaka uonekane shujaa unapaswa kumshinda kwanza shujaa ili uingie kwenye alama ya kuita shujaa. Nadhani inawezekana ukawa ni wasaa mwingine wa records kwa mnyama kuendelea kutengeneza uwiano na kuongoza kundi mbele ya magwiji aidha kutoka Misri, Morocco ama Tunisia katika mazingira ambayo yanaonekana.
Yeah, msimu ule Simba yuko na Didier Gomes, anatolewa na Kaizer Chiefs.
Yeah.
Kundi lake lilikuwa na National Ahly, lilikuwa na El Zamalek, no, na El Merreikh ya Sudan pamoja na ya AS Vita Club, ambapo Simba kwenye michezo 6 ambayo alicheza alipoteza mchezo mmoja pekee, akidraw away dhidi ya El Merreikh, akishinda bao 1-0 dhidi ya Vita Club ugenini, akishinda bao 4-1 akiwa nyumbani, na akishinda pia bao 4 kama sikosei dhidi ya El Merreikh akiwa nyumbani, akishinda 1-0 dhidi ya National Ahly na akifungwa 1-0.
Ilikuwa ni El Merreikh ya Sudan pamoja na AS Vita Club.
Nakumbuka ile game ya mwisho ambayo Simba alicheza ugenini kule Cairo, Mohamed El Shenawy alikuwa anaomba mpira uishe. Nixon anapiga moja inagonga besela. Waarabu wanaulizana, hivi hii ndo Simba tunaijua, hii Simba ipi? Alimaliza kwenye kundi akiwa na alama 13. Kwa hiyo inawezekana pia msimu huu akafanya vivyo hivyo, itategemeana na namna ambavyo makundi atawekwa. Hivi makundi yanapangwa lini kwa?
Sema nadhani yes, ya playoff ya Confederation kesho tarehe 18.
Kesho si ndio inapangwa ile draw ya kombe la shirikisho ya playoff. Yeah, nani anakutana nani?
Ya. Inapangwa kwenye Confederation kwa kesho Mwananchi tutakuja kumtizama pia hapa Mwananchi hapa.
Ya, tutakuja kumtazama na timu ambazo zilizopo huko.
Yes, sema kuna yeah. Kuna rafiki yangu mmoja anaitwa Findinho anajitaga hivyo. Ananiambia kwamba Anawataka Al Ahly, sawa eh? Au Raja Casablanca pamoja na Vipers wawapelekee pumzi ya moto ili mwisho wa siku waongoze kundi.
Hajamtaja mtu mmoja kutoka kundi poti namba 2 sasa hapa.
Sasa ndo naona hapa ameandika hivyo, maana naona kama kidogo na ametingishika. Ametingishika. Okay. Haya, anasema Al Ahly, Petro de Luanda, Vipers pamoja na mnyama mwenyewe. Wanasema tunataka tumpelekee mtu pumzi ya moto hapo ili mambo yakae sawa zaidi yani.
Kwamba hajaamini kilichotokea kwa Primeiro de Agosto.
Wanamtaka tena mtu mwingine kutoka kutoka Angola yani.
Wanamtaka tena Petro de Luanda.